Katibu wa Baraza la Mawaziri Mercy Wanjau ameyapa mashirika ya kiserikali ambayo hajajisajili katika mtandao wa eCitizen hadi mwezi Disemba kukamilisha shughuli hiyo. Wanjau alizungumza baada ya kufanya mkutano na wakurugenzi na wasimamizi wa mashirika ya kiserikali ili kujua mbona bado mashirika hayo hayajaingia katika mfumo huo wa malipo. Kulingana na katibu huyo ni kwamba takriban ya huduma 2,000 ambazo bado zinasalia nje ya mfumo huu. Wanjau anashikilia kuwa mchakato huo umesaidia serikali kupata mapato ya zaidi ya shilingi milioni 70 huku idadi hii ikiongezeka hadi milioni 200. Mkutano huu unajiri wiki moja baada ya serikali kuita usimamizi wa mashirika 17 ya serikali kueleza kushindwa kwao kutii agizo la rais kuhusu malipo ya huduma kupitia eCitizen.
There are quite a number of services we had at the beginning exempted, including some services provided by KRA, some services provided by KEBS, some services provided by KPA, some services provided by Kenya Power, including applications. We had exempted it because of the complications that really come with onboarding of those services.
We have 14,000 fully onboarded services on eCitizen platform. We have about 2,000 that are work in progress, and we believe we have about another 2,000 that we need to more contemplatively.